Wangu, ili tuweze kupambana kutoka kwenye maisha ya umaskini yaliyotuzunguka, yanayotupa stori za kushindwa kila siku, ni lazima tutengeneze stori mpya. Na hii stori mpya inakuja pale tu ambapo utanuia. Narudia tena, inakuja pale tu ambapo utasimama na kunuia na kusema kwamba haya maisha mimi ninayoyaishi sio na sio maisha ambayo Mungu amenipangia. Kuna maisha mengine ambayo Mungu amenipangia ambayo natakiwa nipambane kwenda kuyafikia, na kuna siku nitayafikia maisha. Miaka 7 iliyopita nilikuwa na browse kwenye internet, nikakutana na jamaa mmoja anaitwa Dean Alfange. Dean Alfange alitengeneza kiapo kinaitwa kiapo cha washindi. Nilipokutana na kile kiapo nilikisoma bro mpaka machozi yakawa yananitoka. Nikasema nitakiklaimu hichi kiapo, nitakipambania, nitakiishi. Kile kiapo kinasema hivi: I choose not to be a common man. It's my right to be uncommon if I can. I seek opportunity and not security. I don't wanna wish to be a kept citizen, humbled and died by having others looking after me. I wanna take a calculated risk to dream and to build, to fail and succeed. I refuse to live from hand to mouth. I prefer the challenges of life to the guarantee of existence, the thrill of fulfillment to the stale calm of utopia. I will never cower before any master nor bend to any threat. It's my heritage to stand erect, proud and unafraid, to seek and to act, to face the world bold and say, this, with God's help, is what I have done. That is what it means to be a part of Big Dreamers. Nilichukua hichi kiapo nikakimeza. Unajua kukimeza? Nikakikariri, nikawa nakisema kila siku asubuhi. Ninapokutana na changamoto, vitu vinavyotaka kunikatisha tamaa, vinavyotaka kuniangusha, vinavyotaka kunirudisha nyuma, najiambia kwamba I choose not to be a common man. Nakataa maisha ya tabu, nakataa maisha ya kulalamika, nakataa maisha ya kuwa kila siku niombaomba, cause I want to follow a certain path that will take me to something new, to something that God has designed for me. Nilichukua histori mpya nikaiweka ndani yangu, nikasema kwamba haya ndo maisha yangu, ninaenda kuyapambania. Najua kuna tabu, najua kuna mateso, najua kuna changamoto, najua kuna kila kitu, lakini hii story mpya ndo maisha yangu ninayoenda kuyapambania. Haijalishi kwa nyuma sijui nimeshakuwa na ndugu wana shida kiasi gani, hawajasoma, sijui ndugu ambao hawana network serikalini, hawajakuwa viongozi, wanadharaulika, wana nini. I don't care about the past. There's a new story that I'm attaching to my life, and this new story will inform everything that I'll be doing in this life. Nilichukua kile kiapo nikakimeza, nikaifanya kama sehemu ya maisha yangu. Mdogo wangu, why don't you do something like this? Kwa nini usitengeneze story mpya ya maisha yako? Ukaangalia maisha yaliyokuzunguka pale nyumbani, ukaangalia maisha ya babako, ukaangalia maisha ya mamako, ukaangalia maisha ya wote waliokuzunguka, ukaanza kuiwaza kesho. Ukasema miaka 10 nitakuwa nimefika sehemu fulani, ni wapi nitakapokuwa nimefika? Miaka 10 kutoka leo nitakuwa nafanya kazi fulani, ni kazi ipi nitakuwa ninaifanya? Miaka 10 kutoka leo watoto wangu watakuwa wanasoma shule fulani, ni shule ipi watakuwa wanasoma watoto wangu? Miaka 10 kutoka leo nitakuwa nimekaa dining pale na mke wangu na watoto wangu tunakula. Je, tutakuwa tunakula chakula cha aina gani? Miaka 10 kutoka leo tutakuwa tumekaa kwenye nyumba fulani, itakuwa ni nyumba ya kupanga nalipa kodi, au itakuwa ni nyumba yangu? Miaka 10 itakayokuja kutoka leo nitakuwa natoka nyumbani nikienda sehemu fulani kutafuta kipato. Je, ni kazi gani nitakuwa nafanya kwa muda huo? Nitakuwa nalipwa shilingi ngapi mimi kiasi hicho? Muda huo nitakuwa namiliki kitu gani? Miaka 10 kutoka leo nitakuwa wapi? Ukianza kuforecast hivi vitu huku ukiwa na story mpya umetengeneza kama maisha yako, kuna kitu kipya kinatokea ndani yako. Unajikuta unapata spirit mpya ya mapambano. Unajikuta ni yule mtu ambaye hashindwagi. Unajua kuna washikaji tunasema huyu mshikaji hakatagi tamaa. Utajikuta unakuwa ndio huyo mshikaji ambaye hakatagi tamaa. Kwa nini? Kwa sababu uko informed na story mpya ya maisha yako. Mdogo wangu, this is the right time. Nakumbuka kwenye mikutano ya Injili ukienda, wakianza kuhubiri, wakimaliza pale mwisho wanasema okay, uje mbele, usiangalie umekaa na nani, sogea, njoo kupokea muujiza wako, uanze kubadilisha maisha yako. Hey, I want to take the same approach mdogo wangu. This is the right time. Jiangalie, angalia maisha yako ya kesho. Jiulize maswali niliyokuwa nayazungumza sasa hivi hapa. Take a leap of faith and badilisha story ya maisha yako. Tengeneza story mpya. Chukua hichi kiapo cha Dean Alfange. Kataa kuwa mtu wa kawaida. Kataa kuishi maisha ya umaskini. Kataa. Eka ndani yako, sio ukatae kuambia watu nimekataa, no. Eka ndani yako, hauhitaji kumuelezea mtu yoyote. Eka tu ndani yako. Sema kwamba I choose not to be a common man. I choose not to be a common man. It's my right to be uncommon if I can. I choose not to be a common man. It's my right to be uncommon if I can. I choose not to be a common man. Kataa kuwa kama watu wengine wote. Kataa kuwa na maisha ya kawaida. Kataa kuwa na maisha ya tabu na mateso. Na sema yes, What I'm going through right now is just for a short while. Napitia hichi kipindi kigumu, kipindi cha mateso, kipindi cha manyanyaso, lakini najua it's just for a short while. Baada ya muda fulani na mimi nitaweza kuishi maisha fulani ambayo nayatamani, ambayo Mungu amenipangia. Ukiwa na uwezo wa kubadilisha histori, ukachukua hichi kiapo kama cha Dean Alfange, ukakiweka ndani yako, ukaanza kukiishi kila siku, na kuhakikishia ndani ya muda mfupi utaanza kuona matokeo makubwa sana. Kuna siku kama anavyosema Steve Jobs, you will reach at the top and then you will look back and you will see all dots get connected and you will say, yeah, niliishi yale maisha ambayo Mungu amenipangia, na hiyo na kabisa njia niliyopita ni ile, ni ile, ni ile, na ile, na ile, na ile, na ile, na hatimaye nifika hapa. Inawezekana. Just change that story. Ukibadilisha hiyo story tu, kila kitu kinabadilika. Mungu akupiganie, Mungu akuongoze.